I greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Nimewasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
On October the 8th in the year 2020,
Tarehe hii 8 mwezi wa 10 mwaka huu wa 20,
and I would like to welcome you to our online service.
na ningependa kuwakaribisha kwa sababu ya ibada hii ya mitandao.
We know that with every passing day, the rapture is drawing closer,
Tunajua jinsi siku zinavyopita ndivyo unyakuzi unavyokaribia,
and the Bible admonishes us to redeem the time.
na Biblia inatuambia kwamba tuokoe wakati.
So we want to redeem the time
Kwa hivyo tunataka tuokoe wakati kwa kusikiza neno
by hearing the word, by obeying the word of God, by being about the Father's business
na kufanya kazi ya Baba wetu
in preparation for the rapture.
na kutii neno kwa sababu ya kujitayarisha kwa sababu ya unyakuzi.
Before we turn to our Bibles, we are going to pray.
Kabla tufungue Biblia tutaomba.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, all the glory and the honor is yours. We give you the worship this hour, and we say that you are the only one who is worthy to be praised and adored. And this hour you have shown us where you have put your name in order to be worshipped. And we are very grateful, Father, because we are walking in this light and having communion with you and being in alignment with the Spirit of God. I want to ask you, Father, to speak to every brother, every sister, every person out there. You know the condition of our hearts and you know what we need in this hour. May the word of God go forth and inspire this word, Father, to meet the needs which are in our lives and to speak to us and to answer our questions and to give us direction, Father, in this walk. Because the word says that it is a lamp unto our feet. We give you the glory and the honor, Lord. Meet all the needs which are in our lives. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. We are going to read the book of Matthew chapter 5.
Tutasoma kitabu cha Mathayo 5.
We read a few verses from verse 14 to verse 16.
Tutasoma vifungu chache hapo kuanzia 14 mpaka 16.
Yeah. 14 to 16.
14 mpaka 16.
This is the Sermon on the Mountain.
Hii ni ile habari njema ambayo ilihubiriwa mlimani.
And the Bible says, this is Jesus speaking, "You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven."
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki neno lake.
And today, by the grace of God,
Leo kwa neema za Mungu
we shall be talking about displaying the token.
tutakuwa tukiongea mambo ya kuonyesha ishara.
Displaying the token from the scriptures which we have read in Matthew 5:14 to 16.
Kuonyesha ishara kutoka kwa maandiko ambayo tumesoma Mathayo 5:14 hadi 16.
We are living in the day when the mystery of God has been revealed.
Tunaishi wakati ambapo siri za Mungu zimefunuliwa.
All the mysteries are revealed,
Siri zote zimefunuliwa
and the loose ends have been tied.
na yale mambo yalikuwa yamening'inia yote yameshikanishwa.
We are not living in the days of the reformers.
Hatuishi katika siku za watengenezaji.
The reformers did not have the full understanding of the Word of God.
Watengenezaji hawakuwa na kujua neno lote la Mungu.
And And that is why there were so many mistakes down through the age.
Na ndiposa kulikuwa na makosa mingi sana katika nyakati.
But according to the promise,
Lakini kulingana na ahadi katika Ufunuo 10:7,
in Revelation 10:7, in the days of the voice of the seventh angel,
katika siku za sauti ya malaika wa saba,
the mystery of God would be revealed.
siri ya Mungu itafunuliwa.
And it has already been revealed
Na tayari imefunuliwa,
because the seventh angel,
kwa sababu malaika wa saba
who was a messenger to this last age,
ambaye alikuwa mjumbe wa kanisa hili la mwisho,
and the prophet Elijah,
na yeye ndiye alikuwa nabii Elijah,
has already sounded his message and left the earth.
tayari ametoa sauti yake, ujumbe wake, na ameondoka hapa ulimwenguni.
So that being the case,
Kwa hivyo ikiwa hivyo,
then the mystery of God must be revealed, must be revealed by now.
kwa hivyo siri ya Mungu lazima iwe imefunuliwa wakati huu, na tunaishi siku hiyo.
And we are living in that day. And on that basis, we want to talk about the token
Na kwa msingi huu tunataka kuongea juu ya ishara na kuonyesha ishara hiyo.
and the display of the token. And the first time the prophet preached a message called the Token,
Na mara ya kwanza nabii alipohubiri ujumbe ambao unaitwa ishara,
it was, I think, September 1, 1963.
natumai ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka wa 63,
And that was like 5 months after the seals were opened.
na hiyo ilikuwa ni kama miezi 5 baada ya mihuri kufunuliwa.
And he talked about the token
Na nabii akaongea kuhusu ishara,
as being the literal life of the Lamb of God.
ikiwa hiyo ndio hasa uzima wa mwana kondoo wa Mungu.
You see, that was coming to make clear what is actually the true baptism of the Holy Ghost.
Hiyo ilikuwa inakuja kuweka wazi hasa ubatizo wa Roho Mtakatifu wa ukweli ni nini.
It was beyond the message of Luther.
Ilikuwa ni zaidi ya ujumbe wa Luther.
The message of Luther was justification by faith.
Ujumbe wa Luther ulikuwa ni kuhesabiwa haki kwa imani.
It was beyond the message of John Wesley.
Ilikuwa zaidi ya ujumbe wa John Wesley,
The message of John Wesley was sanctification by the blood.
na ujumbe wa John Wesley ulikuwa ni kutakaswa na damu.
It was beyond the message of the Pentecostals.
Ilikuwa imepita pia ujumbe wa Pentekosto,
The message of the Pentecostals was the baptism of the Holy Ghost.
na ujumbe wa Pentekosto ulikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
But this baptism of the Holy Ghost in the Pentecostal age
Lakini ubatizo huu wa Roho Mtakatifu katika kizazi cha Kipentekosto
was defined as the restoration of the gifts.
ilikuwa ni kurejesha karama za Roho Mtakatifu.
Now, when we come to the token, it is something beyond all those three steps of the Reformers,
Na tukija kwa ishara hii ni kitu zaidi ya zile hatua tatu za watengenezaji,
because it is the literal life of the Lamb of God.
kwa sababu ndio hasa uzima wa mwana kondoo wa Mungu.
It is a grain age.
Ni wakati wa punje ya ngano,
It is when we come to the image of Jesus Christ.
wakati tunakuja katika sura ya Yesu Kristo.
And the prophet tells us that sermon that he preached, and he called it the Token,
Na nabii anatueleza ujumbe huu ambao alihubiri akauita ishara,
and it was based on Exodus chapter 12,
na ilikuwa msingi wake ni Kutoka 12,
where the children of Israel were required to kill a lamb
mahali wana wa Israeli walihitajika kuua mwana kondoo
and then apply the blood on the lintel of the door
na kisha wapake damu milangoni mwa nyumba zao
in order to escape the judgment of God.
ili waweze kuhepa hukumu ya Mungu.
In talking about that sermon,
Na nabii akiongea kuhusu ujumbe huo,
the prophet says it was a direct message from God.
nabii anasema ilikuwa ni ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
He says it was a highlight of his ministry.
Nabii akasema hiyo ndio ilikuwa kilele cha ujumbe wa huduma yake.
Kilele. And he says it is the one which was supposed to follow the seven seals.
Na nabii anasema ndio ilistahili kufuata mihuri saba.
And so when we take that statement,
Kwa hivyo tukichukua jambo hilo,
because we can see that the token is the life of the Lamb coming back upon the believers,
kwa sababu tunaona ishara ni moyo, ni uzima wa mwana kondoo ukirudi kwa waaminio.
then you can see that the opening of the seven seals was like Calvary,
Kwa hivyo tunaweza kuona kufunuliwa kwa mihuri saba ilikuwa ni kama Calvary,
and on Calvary is where the blood was shed.
na pale Calvary ndipo damu ilimwagwa.
And here we have the bloody word. The prophet calls it the bloody word.
Na hapa tuko na neno linalomwaga damu. Nabii anasema ni neno linalomwaga damu.
And we know that in the Bible,
Na tunajua katika Biblia
Pentecost followed Calvary.
ya kwamba Pentecost ilifuata Calvary,
Because Calvary is where the sacrifice was given.
kwa sababu Calvary ndipo dhabihu ilipotolewa,
And then there were believers who believed upon that sacrifice.
na kutoka hapo kukawa na waaminio walioamini kutokana na dhabihu hiyo,
Because we know the Bible says
kwa sababu tunajua Biblia inasema
Jesus came to his own and his own rejected him.
ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa wake wenyewe nao wakamkataa,
And that is the children of Israel.
na hawa walikuwa ni wana wa Israeli, lakini wale wote ambao walimpokea
But as many as received him, he gave them power to become the sons of God.
aliwapa nguvu za kuwa wana wa Mungu.
That power is the baptism of the Holy Ghost,
Hizo nguvu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ulishuka ile siku ya Pentecost
which came down on the day of Pentecost to position them back as sons and daughters of God.
ili iweze kuwaweka katika mahali pao kama wana na binti wa Mungu.
And so when we see the Holy Ghost coming down on the day of Pentecost,
Na kwa hivyo tunapoona Roho Mtakatifu akishuka siku ya Pentecost, ilikuwa ni uzima wa ile sadaka
it was the life of the sacrifice, Sadaka, coming back upon the people who believed upon the sacrifice.
ikirudia watu wale ambao waliamini sadaka hiyo.
The Holy Ghost is the life of the Lamb of God.
Roho Mtakatifu ni uzima wa mwana kondoo wa Mungu, sio mtu wa tatu katika utatu.
It's not the third person of the Trinity. Because we don't have a Trinity, there is only one God.
Kwa sababu hatuna utatu, kuna Mungu tu mmoja, na yeye ndiye Roho wa milele,
He is the eternal Spirit. He is the one who became Melchizedek in a body word.
na ni yeye alifanyika Melkizedeki katika neno kuwa mwili,
And he created everything while in that state.
na akiwa katika hali hii akaumba vitu vyote,
And he is the one who became flesh in the person of Jesus Christ
na ni yeye alifanyika mwili katika mtu Yesu Kristo
in order to be the sacrifice for our sins.
ili aweze kuwa sadaka kwa sababu ya dhambi zetu.
So the Holy Ghost coming down on the day of Pentecost
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akishuka ile siku ya Pentecost
was the life of the sacrifice,
ulikuwa ni uzima wa ile sadaka,
the life of the Lamb coming into the true believers.
uzima wa mwana kondoo ukija kwa mwaminio wa ukweli.
So we can see here in the last days,
Kwa hivyo tunaweza kuona hapa siku za mwisho
it is a time of the opening of the seventh seal.
ya kwamba ni wakati wa kufunuliwa kwa muhuri wa saba,
And in the message called the Feast of Trumpets,
na katika ujumbe ambao unaitwa karamu ya tarumbeta, nabii anatueleza
the prophet tells us the seventh seal is the atonement for the bride,
ya kwamba muhuri wa saba
upatanisho, to take her out of worldly traditions,
ndio patanisho, ili iweze kumuondoa kutoka kwa mambo ya kiulimwengu, taratibu za ulimwengu,
taratibu, and also from Pentecostal traditions.
na imtoe pia kutoka taratibu za Kipentekosto.
So the seventh seal brings back the genuine atonement.
Kwa hivyo muhuri wa saba unarudisha patanisho ambalo ni la ukweli.
And the seventh seal
Na muhuri wa saba
to the Gentile bride
kwa bibi harusi wa mataifa
is the same as the seventh trumpet to the children of Israel.
ni sawasawa na tarumbeta saba katika
No, the seventh trumpet
ni sawasawa na tarumbeta ya saba
to the children of Israel.
katika wana wa Israeli.
Because we know after the rapture,
Kwa sababu tunajua kutoka kwa unyakuzi, baada ya unyakuzi
Israel is going to receive salvation.
Israeli watapokea wokovu.
Not every Israelite, but the elect of God.
Sio Waisraeli wote, lakini wale ambao wameteuliwa na Mungu, wale 144,000.
144,000. They are going to receive the atonement.
Hao watapokea upatanisho na watapokea kuzaliwa mara ya pili chini ya muhuri tarumbeta ya saba
They are going to receive the new birth. Under the seventh trumpet, which is going to be sounded by two prophets.
ambayo itatolewa na manabii wawili.
And the prophet tells us, these people are going to mourn
Na nabii anatueleza ya kwamba watu hawa watakuwa na huzuni
when they see that their forefathers rejected Jesus Christ.
wakati wataona ya kwamba mababa zao walimkataa Yesu Kristo.
And this is the Day of Atonement.
Na hii ndio siku ya patanisho.
This seventh trumpet
Tarumbeta hii ya saba
will be the feast of the Day of Atonement to the children of Israel.
itakuwa ndio sherehe ya upatanisho kwa wana wa Israeli.
And the prophet says, it is not a rekilling of the sacrifice,
Na nabii anasema ya kwamba si kuua sadaka tena,
it is opening their eyes to see the sacrifice they rejected.
lakini ni kufungua macho yao ili waone sadaka ambayo walikataa.
And for that reason, they are going to mourn.
Na kwa sababu hii watakuwa na huzuni.
And And the same sacrifice which is going to be revealed to them
wataomboleza. Na sadaka hiyo ambayo itafunuliwa kwao
in the form of the seventh trumpet
kwa njia ya tarumbeta ya saba,
is now being revealed to us in the form of the seventh seal.
sasa inafunuliwa kwetu kwa njia ya muhuri wa saba.
That is why we talk about the bloody word.
Ndiposa tunaongea mambo ya neno linalomwaga damu.
And that is why we are supposed to have a true baptism of the Holy Ghost
Na ndiposa tunastahili kuwa na ubatizo wa ukweli wa Roho Mtakatifu
after believing the revealed word of God for this day.
baada ya kuamini neno ambalo limefunuliwa la Mungu la siku hii.
And the prophet goes on to say somewhere else in the message
Na nabii anaendelea kusema mahali pengine katika ujumbe
that the evening message,
ya kwamba ujumbe wa jioni,
and we know the evening message was the opening of the seven seals.
na tunajua ujumbe wa jioni ni kufunuliwa kwa mihuri saba.
The evening message was to loose the Holy Ghost
Ujumbe wa jioni ulikuwa uachilie Roho Mtakatifu irudi kwa kanisa mara nyingine,
back into the church again, to make Jesus Christ incarnate in his church.
ili kufanya Yesu Kristo ajivike mwili katika kanisa lake.
So under this message,
Kwa hivyo chini ya ujumbe huu
the literal life of Jesus Christ is revealed, is loosed.
uzima hasa wa Yesu Kristo unawachiliwa.
And when the token was preached by the prophet,
Na wakati ishara ilihubiriwa na nabii,
it was to take away all the false ideas that people had about the baptism of the Holy Ghost.
ilikuwa iondoe mambo yote yote ambayo hayakuwa neno ambayo watu walikuwa nayo kuhusu Roho Mtakatifu.
The Pentecostals say that when you speak in tongues, you have the Holy Ghost.
Wa Pentecostals walisema ukiongea kwa ndimi uko na Roho Mtakatifu,
And we see that is contrary to the word.
na tunaona hiyo ni kinyume na neno.
The Methodists say that if you get happy enough to shout, you have it.
Methodist nao wakasema ukisikia furaha sana mpaka utoe sauti ya juu umepokea.
And the Lutherans say that you only have to believe it, you only have to believe and you have it.
Na wale Lutherans wakasema tu unaamini tu na unaipokea.
And all these ideas were taken away by the revealed word.
Na mambo haya yote yaliondolewa na neno ambalo limefunuliwa.
Some people say that when you can express the love,
Watu wengine wanasema ya kwamba ukionyesha upendo, hiyo inaonyesha uko na Roho Mtakatifu.
then you have the Holy Ghost. Even that was taken away because we know that there are people who can impersonate that,
Hata hiyo iliondolewa, kwa sababu tunajua kuna watu wanaweza kuiga upendo na waendelee kukaa na neno la Mungu.
and they still deny the word of God. And there's no way somebody can have the Spirit of God and deny the word of God.
Na hakuna njia unaweza kuwa na Roho wa Mungu na ukatae neno la Mungu,
Because the Holy Ghost is the Spirit of truth.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa ukweli, na Yesu Kristo akasema hivyo, na ukweli ni neno la Mungu.
Jesus said so. And truth is the word of God. So the Holy Ghost keeps to the word.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakaa na neno,
And indeed the prophet tells us the Holy Ghost will never leave the word.
na nabii anatueleza ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuacha neno.
He'll always be in the word,
Wakati wote atakuwa kwa neno,
opening the eyes of some and blinding the eyes of others.
akifungua macho ya wengine na kufunga macho ya wengine.
So we understand the Holy Ghost can never leave the word.
Kwa hivyo tunaelewa sasa ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuacha neno.
So this message of the token came to take away the false ideas people had about the Holy Ghost.
Kwa hivyo ujumbe huu wa ishara ulikuja kuondoa mambo ambayo hayakuwa neno ambayo watu walikuwa nayo kuhusu Roho Mtakatifu.
It is not speaking in tongues.
Sio kunena kwa lugha,
It is not getting happy enough to shout.
na si kuwa na furaha mpaka unatoa sauti,
It is not manifesting the gifts of the Spirit.
na si kudhihirisha karama za Roho Mtakatifu,
It is not even manifesting the fruit of the Spirit in Galatians 9.
na hata
In Galatians, I don't know, but it's in Galatians.
si kudhihirisha tunda la Roho Mtakatifu katika Wagalatia.
Yet we are supposed to have the fruits of the Spirit,
Lakini tunatakikana kuwa na tunda la Roho Mtakatifu,
but understand that those things can be impersonated.
lakini elewa ya kwamba mambo hayo yanaweza kuigwa,
But this life cannot be impersonated.
lakini uzima huu hauwezi kuigwa.
And the evidence that somebody has this life
Na ushahidi ya kwamba mtu ako na uzima huu
is that the word of God allotted for your age is quickened in you.
ni wakati neno lako ambalo limetengwa kwa kizazi chako inawekwa hai ndani yako.
The word becomes alive that can never be impersonated.
Neno linakuwa hai ndani yako, jambo hilo haliwezi kuigwa.
Then you have the two parts of the Chinese ticket.
Kutoka hapo unakuwa na sehemu mbili za ile tiketi ya Chinese.
There is a prophecy and you have the life of that prophecy.
Kuna unabii na uko na uzima wa huo unabii.
You are the answer to that prophecy.
Wewe ndio jibu ya unabii huo.
You are the matching piece to that prophecy.
Wewe ndiwe unaambatana na unabii huo.
You can say this is that
Unaweza kusema hii ndio ile ambayo ilinenwa na nabii huyu, ambaye ilinenwa na mtume huyu, ambaye ilinenwa na Yohana yule wa Ufunuo.
spoken by this prophet, spoken by this apostle, spoken by John the Revelator. You can say that because you are the matching piece to the prophecy.
Unaweza kusema hiyo kwa sababu wewe ndio unaambatana na unabii.
That can never be impersonated.
Hiyo haiwezi kuigwa.
Everything else can be impersonated.
Mambo mengine yote yanaweza kuigwa.
This is the age of impersonation.
Huu ni wakati wa kuiga,
This is the most deceiving age in the history of the world.
na huu ndio wakati ambao ni wa kudanganyika sana katika historia ya dunia.
The prophet says the hour we are living in
Nabii anasema saa hii ambayo tunaishi
is more dangerous than the hour when we had the martyrs.
ni hatari sana kuliko wakati ambao watu waliuawa kwa sababu ya imani yao.
It is more dangerous than the time of the martyrs
Wakati huu ni hatari sana kuliko wakati watu waliuawa na kwa sababu ya imani, kwa sababu wakati huo
because at that time, the enemy only killed the flesh of the saints.
adui alikuwa anaua tu mwili wa wale watakatifu.
But in this hour, the prophet tells us,
Lakini saa hii nabii anatueleza
the enemy has come in the name of a church.
ya kwamba adui amekuja kwa jina la kanisa,
Not just to kill the flesh, but to kill the soul.
si kuua mwili tu, lakini kuua pia nafsi.
Because when the soul dies, somebody is damned. They go to hell.
Kwa sababu nafsi ikikufa, mtu huwa ameanguka kabisa, anaenda jehanamu.
Because Jesus said, do not fear those who kill the flesh and can do nothing after that.
Kwa sababu Yesu Kristo alisema usiogope wale wanaua mwili tu, na baada ya kuua mwili hawezi fanya jambo lolote.
So the enemy decided to change his way of operation.
Kwa hivyo adui akaona abadilishe njia ya kufanya kazi.
So he comes in the name of a church today,
Kwa hivyo siku hii ya leo anakuja kwa jina la kanisa,
and millions of people in the denominations are deceived that they are saved when they are not saved.
na mamilioni wa watu katika madhehebu wanaamini ya kwamba wameokolewa na bado hawajaokolewa.
And the prophet tells us, many people in the denominations,
Na nabii anatueleza ya kwamba watu wengi katika madhehebu,
in their billions, worship the devil without knowing,
katika wakiwa mabilioni, wanaabudu shetani bila kujua,
because they are worshiping creeds and not the living God.
kwa sababu wanaabudu taratibu za watu na sheria za watu, lakini si neno la Mungu.
And these creeds were formulated by Satan himself
Na taratibu hizi za watu zililetwa na shetani
in order to divert attention or to divert worship from the living God
ili ziweze kuondoa kuabudu kwa Mungu ambaye anaishi milele,
and bring that worship to Satan himself.
na kuabudu huku kuletwa kwa shetani mwenyewe.
So here we are here in the hour of the token,
Kwa hivyo tuko hapa saa hii ya ishara,
the literal life of the Lamb of God,
uzima hasa ule wa mwana kondoo wa Mungu, Pentecost ya siku hii ya leo,
the latter-day Pentecost. Because you know Pentecost comes after Calvary,
kwa sababu tunajua Pentecost inakuja baada ya Calvary,
and the seven seals being the bloody word.
na mihuri saba ikiwa ndio neno linamwaga damu.
The Pentecost of the last days can only come after that.
Pentecost ya siku za mwisho inaweza kuja tu baada ya mihuri saba.
And that is why the prophet tells us
Na diposa nabii anatueleza
this message called the token
ya kwamba ujumbe huu ambao unaitwa ishara
is the one which was supposed to follow the seven seals.
ndio ulikuwa ufuate mihuri saba,
Because Pentecost was supposed to follow Calvary.
kwa sababu Pentecost ilistahili ifuate Calvary,
And the token is a requirement of this hour.
na ishara ni jambo ambalo lahitajika wakati huu.
You cannot take pride in your local assembly.
Hauwezi kujivunia kanisa lako la nyumbani,
You cannot take pride in any message group.
na hauwezi kujivunia kikundi chochote cha ujumbe,
Because the requirement of God is to have this literal life of the Lamb of God.
kwa sababu hitaji la Mungu ni ya kwamba uwe hasa na uzima huu wa Mungu,
And it is the only thing which can escape the wrath and the judgment of God.
na ni jambo hilo peke yake linaweza kuondokea hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu.
The prophet tells us, when the angel of death passed through the land of Egypt that night,
Nabii anatueleza wakati malaika wa kifo alipita nchi ya Misri usiku huo,
he did not regard the intellectuals and the dignitaries of that day.
hakuangalia wale walikuwa wasomi na wale walikuwa Waheshimiwa wa siku hiyo.
Waheshimiwa. They were struck the same as the poor man and the poor woman.
Wote waliuawa tu jinsi ambavyo wale maskini waliuawa.
And so is it today.
Na hivyo hivyo siku hii ya leo, Mungu haheshimu binadamu.
God has no respect of persons. He has to see the life of the Lamb of God in you
Ni lazima aone uzima wa mwana kondoo wa Mungu ndani yako ili aweze kuwa na furaha na wewe, na ili uweze kuondokea ghadhabu ya Mungu.
in order to be pleased with you. And so you may escape the wrath of God. And we can look at the Bible in a number of places
Na tunaweza kuangalia Biblia mahali kadhaa
and you see the antitype of the token in this hour.
na tuone mfano wa ishara hii wakati huu wa mwisho.
I'm going to make mention of a few places,
Nitataja mahali kadhaa,
but we don't have the time to go and read those passages from the Bible.
lakini hatuna nafasi wakati wa kusoma hizo vitu hizo katika Biblia.
We can see that, for example, when Israel was going out of Egypt,
Tunaweza kuona kwa mfano wakati Israeli walikuwa wanatoka Misri,
that night they were required to kill a lamb
usiku huo walihitajika kuua mwana kondoo na wakule hiyo nyama yake,
and eat up the flesh. And then because the life is in the blood,
na kwa sababu uzima uko kwenye damu,
they had to show that the life had gone out.
walikuwa waonyeshe ya kwamba uzima umeondoka,
And they had to apply the blood on their doors.
na walikuwa wapake hiyo damu kwa milango zao,
And that killed lamb was taking their place,
na huo mwana kondoo ambaye walichinja alikuwa anachukua nafasi yao,
because that lamb was a type of Jesus Christ,
kwa sababu mwana kondoo huu alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo
who became the substitute for our sins.
ambaye alifanyika dhambi kwa sababu yetu.
We can see that. So they escaped the wrath of God.
Kwa hivyo wakatorokea ghadhabu ya Mungu,
They escaped the death angel.
wakatorokea malaika wa kifo.
What does that mean?
Jambo hilo linamaanisha nini?
When you get this life of the lamb,
Wakati unapokea uzima huu wa mwana kondoo,
you know an animal has no soul.
unajua mnyama hana nafsi.
So the only way they could display the life of the lamb
Kwa hivyo kwa ile njia tu wangeonyesha uzima wa huo mwana kondoo
was by applying the blood chemistry on the doors.
ilikuwa ni kupaka damu ya mnyama huo pale kwa mlango.
But now, because we are under the Lamb of God here,
Lakini hapa kwa sababu tuko chini ya mwana kondoo wa Mungu,
we are not talking about displaying the chemistry of the blood of Jesus.
hatuongei mambo ya kuonyesha damu hiyo hasa ya Yesu Kristo, lakini tunaongea mambo ya uzima wake,
We are talking about his life, the true Holy Ghost baptism in the believer,
ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu katika mwaminio.
coming back upon you because you believe the sacrifice.
Ukirudi kwa mwaminio kwa sababu umepokea, umeamini hiyo ya sadaka.
And we see that these people escaped the wrath of God.
Na tunaona watu hawa walitorokea ghadhabu ya Mungu.
And today we know that the people who are under the token
Na siku hii ya leo tunajua watu ambao wako chini ya ishara
are going to escape the tribulation,
watatorokea dhiki kuu,
are going to escape death, being slaughtered.
watatorokea kifo, kuchinjwa.
But the foolish virgins in the message,
Lakini mwanamwali mjinga katika ujumbe, hata wakiwa wazuri,
good as they are, they are going to be slaughtered in the tribulation because of what they believe.
watachinjwa katika dhiki kuu kwa sababu ya kile ambacho wanaamini,
Because of not having the token, which is the life of the Lamb of God.
kwa sababu hawana ishara ambayo ni uzima wa mwana kondoo wa Mungu.
So when we look at Israel,
Kwa hivyo tukiangalia Israel,
we see that when they applied the token, they escaped the death angel.
tunaona wakati walionyesha ishara hiyo ya damu walitorokea malaika wa kifo,
Then they escaped the tribulation, so to speak, in that day.
wakatorokea dhiki kuu siku hiyo yao.
And then we can see Rahab the harlot,
Na tunaweza kuona Rahab ambaye alikuwa ni maraya,
who was found at the end of the Exodus journey.
ambaye alionekana wakati wa mwisho wa safari ya kutoka,
Mwisho ya kutoka. She was a Gentile woman.
alikuwa mwanamke wa mataifa.
And here came Joshua destroying the nations.
Na hapa pakaja Joshua akiharibu mataifa.
And Rahab, because she was an elect of God,
Na Rahab, kwa sababu alikuwa mteule wa Mungu,
found favor in the eyes of the Lord.
alipata rehema katika macho ya Mungu,
And she sought to be saved.
na akaomba ya kwamba aokolewe.
She saw that she would not be destroyed with the rest of the people of Jericho.
Akaomba ya kwamba asiangamizwe na watu hawa wengine wa huko Jericho.
And the spies promised her she was not going to be destroyed.
Na wale ambao walikuwa wameenda kupeleleza wakamwahidi ya kwamba hataharibiwa.
So that means she believed the message,
Hivyo ni kuonyesha kwamba aliamini ujumbe,
because she believed the spies who were sent by Moses or Joshua.
kwa sababu Kwa sababu aliamini hawa wapelelezi ambao walikuwa wametumwa na Joshua, aliwaamini,
He believed them. That is the same as believing the message.
na hii ni sawasawa na kuamini ujumbe,
But she did not have the assurance.
lakini hakuwa na uhakika.
She wanted a true token.
Alitaka ishara ya ukweli.
If you read Joshua chapter 2,
Ukisoma Yoshua 2,
she told the men, even though you have given me that assurance,
aliwaambia wanaume hao, hata kama mumeniahidi,
I need a true token to show that I'm not going to be destroyed together with my father's house.
ninahitaji ishara ya ukweli ya kuonyesha ya kwamba sitaangamizwa pamoja na nyumba ya baba yangu.
And that is when she was told to hang the red thread outside her house.
Wakati huo ndipo aliambiwa aweke kitambaa chekundu kwa nje ya nyumba yake,
It was hanging over the window of the house.
ikawekwa ikining'inia kwenye dirisha ya nyumba.
So the house was under protection.
Kwa hivyo hiyo nyumba ilikuwa chini ya ulinzi.
And when the destroyers came and saw the token,
Na wakati wale wa kuharibu walikuja wakaona ishara hiyo,
they were forbidden to touch that house.
walikuwa wamekatazwa wasiguze hiyo nyumba.
That's right. So you can see the token gives you protection.
Kwa hivyo unaweza kuona ishara inakupa ulinzi.
The token is your protection.
Ishara ndiyo ulinzi wako.
The token is your security.
Ishara ndiyo ulinzi wako.
Being a member of a local assembly is not your security.
Ukiwa mshirika wa kanisa la nyumbani, hiyo
Si usalama.
si usalama hata kidogo.
Having all the books and the tapes of the message
Hata kuwa na vitabu vyote vya ujumbe, huo sio usalama.
is no security. And it is good to have the books and the tapes.
Na ni vizuri kuwa na kanda na vitabu,
But you must be given a true token,
lakini ni lazima upewe ishara ya ukweli,
because even Rahab believed the message.
kwa sababu hata Rahab aliamini ujumbe.
She believed the spies who were sent by Joshua.
Aliamini wale wapelelezi ambao walitumwa na Yoshua,
But she still wanted to have a true token
lakini bado alihitaji ishara ya ukweli
as the evidence that she was not going to be destroyed.
kama ushahidi ya kwamba hataangamizwa.
And so after believing the message,
Na kwa hivyo baada ya kuamini ujumbe, ni lazima bado upokee ishara ya ukweli
you still have to get a true token, which is the life of the Messiah, the life of the sacrifice in your heart.
ambao ni uzima wa mtu wa mafuta, mwana kondoo wa Mungu ndani ya nafsi yako.
So you can see Rahab escaped.
Kwa hivyo tunaona Rahab akatorokea kuangamizwa.
We also have another woman who displayed the token in Genesis 38.
Na pia tuna mwanamke mwingine ambaye alionyesha ishara katika Mwanzo 30:28, 38.
38. She was called Tamar.
Alikuwa anaitwa Tamar.
She was the daughter-in-law of Judah.
Alikuwa wa Juda,
She was the daughter-in-law. Alikuwa mke wa mwana.
alikuwa mke wa mwana wa Juda,
That's right. And she had an affair with her father-in-law.
na alionana kimwili na babake, baba mkwe.
We know the story because Judah thought it was a harlot who was out there for hire.
Tunajua hadithi hiyo kwa sababu Juda alifikiria ya kwamba ni maraya ambaye alikuwa huko nje,
And he thought that Tamar, Judah thought that Tamar was asking for compensation.
na Juda akafikiria Tamar alikuwa anauliza ili afidiwe.
You see, the footsteps of the righteous are ordered of the Lord.
Unaona hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu.
When she asked for compensation,
Wakati aliuliza apewe, afidiwe ama alipwe,
ama alipwe. Judah promised that he was going to send a kid of the flock, a kid of the goats.
Juda alimwahidi ya kwamba atatuma mtoto wa mwanambuzi,
But because the kid of the goats was not there then,
lakini kwa sababu mtoto wa mwanambuzi hakuwa hapo wakati huo,
she wanted to have something which was going to give her the assurance that this man would send the kid.
alitaka awe na kitu cha kumpa uhakikisho ya kwamba mtu huyu atatuma mwanambuzi.
So he gave his own personal staff
Kwa hivyo akapeana mkwanjo wake mwenyewe
and a signet and something else,
na
na pete, and something else.
pete na kitu kingine,
And then she went back to her home,
na akarudi kwao nyumbani,
because that was by the wayside, because Judah was on another mission.
kwa sababu hapo walikuwa wamekutana kwa njia, kwa sababu Juda alikuwa anaenda shughuli zingine.
I don't have time to go into the details.
Sina wakati wa kuenda ndani mambo hayo, lakini unaweza kusoma Mwanzo 38.
You may read Genesis 38. Then after some time, because Tamar conceived,
Baada ya muda, kwa sababu Tamar alipokea mimba,
some people went and told Judah,
kuna watu walienda wakaambia Juda,
your daughter-in-law has played the harlot.
Ya kwamba msichana wa mke wa mwanao amefanya ukahaba na sasa ako na mimba.
Mke wa mwanao amefanya ukahaba and is now pregnant. And Judah said, if that is the case,
Na Juda akasema, kama ni hivyo, mimi nikiwa mtu mtakatifu, hivyo ndivyo watu huwa wanafikiria
I being a righteous man, you see, that is how humanity thinks before you are given a reality check.
kabla ujaribiwe.
You see, that being the case, she must be burned.
Unaona, kama ni hivyo lazima achomwe, lazima achomwe akiwa hai.
She must be burned alive. And she said, that's okay, I agree to be burned.
Na akasema hiyo ni ukweli, nakubali kuchomwa, lakini kabla nichomwe,
But before I'm burned, I have some stuff here.
niko na mkwaju, kuna vitu niko nazo hapa,
You just go and find out who owns these things,
endeni mtafute mwenye hizi vitu,
because I'm pregnant by that man.
kwa sababu mtu mwenye hizi vitu mimba niliyo nayo ni yake.
And they were brought to Judah,
Na hizo vitu zikaletwa kwa Juda, na akafanywa nyenyekee sana,
and he was greatly humbled because he recognized this was his stuff.
kwa sababu aliona ya kwamba hizi ni vitu zake,
And he said, she is more righteous than I.
na akasema ule mwanamke ni mtakatifu kuliko mimi.
I should have given her my last born son to be husband,
Ningempatia mwana wangu wa mwisho awe mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa amekufa, bwanake alikuwa amekufa, lakini sikufanya hivyo.
because her husband had died. But I never did that. So that is why I fell into this trap.
Kwa hivyo sikufanya hivyo, diposa nikaanguka kwenye mtego huu.
What saved Tamar in that case?
Nini iliokoa Tama wakati huo?
Because she was going to be burned.
Kwa sababu alikuwa achomwe,
Just before she got burned,
na kabla achomwe
she produced the token.
alionyesha ishara.
She had a token from the man who put her in the family, or the man who by whom she conceived.
Alikuwa na ishara kutoka kwa mwanaume ambaye alikuwa amemtia mimba.
So just before they burned her, she produced a token.
Kwa hivyo kabla kumchoma akatoa ishara, na kila mtu akarudi nyuma.
And everybody stepped back. So you can see the power of the token.
Kwa hivyo unaweza kuona nguvu za ishara.
That is our security in this hour.
Hiyo ndio usalama wetu saa hii,
Even when we have pandemics coming to the world,
hata wakati tuko na majanga ambayo yanakuja duniani.
our security is not in the Ministry of Health.
Usalama wetu si katika Wizara ya Afya,
Because these are human beings who are trying to do their best.
kwa sababu hawa ni wanadamu wanajaribu kufanya jinsi wawezavyo,
And many times a virus can outstrip their knowledge.
na mara nyingi ugonjwa unaweza kushinda akili zao.
So we are banking on the token.
Kwa hivyo tunategemea tu ishara.
The token is to see us through in all these crises.
Ishara ndiyo itatuwezesha kupitia majanga haya yote, kwa sababu ishara ni uzima wa mwana kondoo wa Mungu, na ni zaidi ya changamoto zote hapa duniani.
Because it is the life of the Lamb of God. It is greater than any other challenge in the world. Greater is he that is in you than he that is in the world.
Mkubwa ni yule ambaye yuko ndani yenu kuliko aliye kwenye dunia.
We must have this token.
Ni lazima tuwe na ishara hii.
Look at Joseph when he had that rainbow coat.
Tazama Yusufu wakati alikuwa na ile koti ya rangi saba,
It was a type of the token.
ilikuwa ni mfano wa ishara,
That's right. It was a type of the Holy Ghost.
ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu.
And this man was tried.
Na alijaribiwa, akapitia majaribu ambayo yalikuwa magumu sana.
He went through very hard testing. And that is also the portion of the members of the bride.
Na hiyo pia ni fungu la washirika wa bibi harusi.
We must go through testing to come into the fullness of adoption,
Ni lazima tupitie majaribu mengi mpaka tufikie kimo cha mtu mkamilifu,
to come to the manifestation of the sons and daughters of God.
ili tufike mahali pa kudhihirishwa kama wana na binti za Mungu.
And this man displayed the token wherever he went.
Na mtu huyu akaonyesha ishara hii popote alipoenda.
When he went into the house of Potiphar,
Wakati alienda kwenye nyumba ya Potifa,
and the wife of Potiphar was demanding to have an affair with him every day,
na mke wa Potifa alitaka kulala naye kila siku,
this man manifested the token
mtu huyu alionyesha ishara
because he was able to withstand her sexual advances.
kwa sababu aliweza kustahimili mambo hayo ya kuonana kimwili.
He was able to keep himself, his vessel clean.
Aliweza kujiweka akiwa mtakatifu msafi,
He did not defile his experience.
na hakujinajisi kwa sababu ya kuonyesha ishara.
It was a display of the token. The gift which he had was operating in his life.
Karama ambayo alikuwa nayo ilikuwa inafanya kazi kwenye maisha yake,
Because my brother and my sisters, you are going to be tested by immorality,
kwa sababu ndugu na dada, utajaribiwa kwa haya mambo ya uzinzi,
physical and spiritual.
kimwili na hata kiroho.
Spiritual is where somebody tries to entice you to believe a false doctrine.
Kiroho ni wakati mtu anajaribu kukudanganya ili uamini ya mfundisho ambalo si sahihi,
But you are also going to face that temptation in the natural.
lakini pia kwa mambo ya kawaida ya kimwili utapokea kujaribiwa.
That is why we see many youths in the message falling away.
Ndiposa tunaona watu wachanga wengi katika ujumbe wakianguka,
And not just the youth, even married people are falling away,
na si wale wanayudhi peke yake, mpaka watu ambao wameoa
giving in to the desires of the flesh.
wanapeana kuvutiwa huko kwa mwili,
Wanajisalimisha kwa mapenzi ya mwili.
wanajisalimisha kwa mapenzi ya mwili.
We need to have the token in order to overcome the lusts of the flesh.
Tunastahili tuwe na ishara ili tamaa za mwili tuweze kuzishinda.
You cannot do it in your power.
Hauwezi kufanya hivyo kwa nguvu zako.
That is why Jesus said he was going to send the helper.
Ndiposa Yesu Kristo akasema nitatuma msaidizi,
The helper is a token, is the life of the Lamb.
na msaidizi ni ishara, ni uzima wa mwana kondoo.
So Joseph was able to stand against the advances of the wife of Potiphar.
Kwa hivyo Yusufu akaweza kusimama kukataana na bibi ya Potifa,
And for that reason, he was taken to prison,
na kwa sababu hiyo akawekwa korokoroni, kwa sababu mwanamke huyu alimustaki na kwa njia ya uongo.
because the woman accused him falsely. And the Bible says in the book of Timothy,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo
those who live godly in Christ will suffer persecution.
ya kwamba wale wanaishi maisha matakatifu ndani ya Mungu watapokea mateso.
Joseph was not taken to prison because of any wrong he had done.
Yusufu hakupelekwa gerezani kwa kosa lolote ambalo alikuwa amefanya,
He was taken to prison because of standing for righteousness.
lakini alipelekwa korokoroni kwa sababu ya kusimamia haki.
And the Bible says, you shall be hated by all nations for my name's sake.
Na Biblia inasema mtadharauliwa na watu wote kwa sababu yangu.
That will not just happen to the children of Israel.
Na jambo hilo halitafanyika tu kwa wana wa Israeli,
It will also happen to the members of the bride.
lakini itafanyika pia kwa washirika wa bibi harusi,
Because the Antichrist is going to come against the bride,
kwa sababu mpinga Kristo atakuja dhidi ya bibi harusi
with all diabolical cunningness
akiwa na ujanja wa kila aina wa kishetani.
wa kishetani. You see, that is going to happen.
Jambo hilo litafanyika.
That is why we know there is a squeeze.
Ndiposa tunajua kuna kufinywa,
And that squeeze is denying the bride of Jesus Christ her rights.
na kufinywa huku ni kunyima bibi harusi wa Kristo haki zake.
But we thank God because we have the answer to that.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na jibu kwa jambo hilo.
And when Joseph was in prison,
Na wakati Yusufu alikuwa gerezani, alidhihirisha ishara
he manifested the token such that the overseer, may I say that, or the person who had the oversight of the prison,
hivi ya kwamba yule ambaye alikuwa amesimamia korokoro hiyo
did not have to take care of anything because Joseph was taking care of everything.
hakushughulikia mambo yoyote, kwa sababu Yusufu alikuwa anashughulikia mambo yote.
He was manifesting the token in prison.
Alikuwa anadhihirisha ishara akiwa huko gerezani.
And when he came out of prison and was enthroned in Egypt,
Na wakati alitoka korokoroni na akaenda huku akafanywa mkubwa huko Misri, alidhihirisha ishara.
he manifested the token. We can see how by his wisdom he saved the world from perishing.
Tunaweza kuona kwa sababu ya hekima yake vile aliokoa dunia kutokana na kukufa.
Those are shadows in the Old Testament
Kwa hivyo hizo ni vifuri katika Agano la Kale
of the value of having the token in our lives.
ya jinsi ambavyo ni muhimu kuwa na ishara katika maisha yetu.
And when we come to this hour,
Na tukikuja katika saa hii,
the word of God has been revealed.
neno la Mungu limefunuliwa.
The thunders have uttered their voices.
Gurumo zimetoa sauti zake,
And by uttering their voices,
na kwa sababu ya kutoa sauti zake
they have revealed the seals in reality form.
zimefunua mihuri kwa njia ya uhalisi.
Because down through the church ages,
Kwa sababu kupitia nyakati za kanisa
the seals were revealed only in symbol form.
mihuri ilikuwa inafunuliwa tu kwa njia ya mifano.
If you read Revelation 6, for example.
Ukisoma kwa mfano Ufunuo 6, lakini siku za mwisho
But in the last day, when the seven thunders were going to come forth,
wakati gurumo saba zilikuwa zikuje,
the seals would be revealed in reality form.
mihuri ingefunuliwa katika uhalisi wake.
And today we have the word divinely interpreted.
Na siku hii tuko na neno ambalo limefunuliwa, Na tunaamini neno,
And then we believe the word. but we must have a true token like Rahab.
lakini lazima tuwe na ishara ya ukweli kama Rahab.
The Spirit of God comes to quicken that word.
Roho wa Mungu kuja ndani yetu anaweka hai neno hilo.
First of all, you must have a genuine faith in the revealed word of God.
Kwanza ni lazima uwe na imani ambayo ni ya ukweli katika neno ambalo limefunuliwa,
And that entitles you to have the token.
na jambo hilo linakufanya upokee ishara, upate kibali cha kupokea ishara.
Upate kibali cha kupokea ishara. That entitles you to receive the token,
Jambo hilo linakupa kibali kupokea ishara, ubatizo wa ukweli wa Roho Mtakatifu, kuweka uhai neno hilo
the true baptism of the Holy Ghost, to quicken that word so that you can become the manifestation of God's word for this age.
ili uweze kufanyika madhihirisho ya neno la Mungu katika kizazi hiki.
You see, the interpretation of God's word is not debating.
Unaona, tafsiri ya neno la Mungu si kujadiliana.
The interpretation of God's word is always the manifestation.
Tafsiri ya neno la Mungu kila wakati ni kudhihirisha neno la Mungu.
And it is only the elect of God who can be that manifestation meant for the bride.
Na ni wateule tu wanaweza kuwa dhihirisho hilo la hilo neno.
And when God gives us these mysteries in the last days,
Na wakati Mungu anatupa siri hizi siku za mwisho,
the mysteries are not meant to give us head knowledge
siri hizi si za kutupa tu maarifa ya kichwa
and to make us intellectual giants who can out-debate the denominations.
na kutufanya kuwa majitu ya kufahamu ya kushinda watu wa madhehebu,
These are meant to give you the life of Jesus Christ.
lakini hii ni ya kutupa uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo.
They are meant to transform you into the image of Christ,
Ni ya kutubadilisha ili tuwe na sura ya Yesu Kristo, ili tuwe na kimo cha mtu mkamilifu.
into the stature of a perfect man. So after you believe the word with all your heart,
Kwa hivyo baada ya kuamini neno na moyo wako wote, uzima wa neno hilo ambayo ndiyo ishara,
the life of that word, which is the token, the literal life of the Lamb of God,
uzima hasa wa mwana kondoo wa Mungu
is sent into your heart by the grace of God.
inatumwa kwa nafsi yako kwa neema za Mungu.
So you become the matching piece to the prophecy about you.
Kwa hivyo unakuwa wewe ndiwe
Sehemu ya kuambatana.
sehemu ya kuambatana na unabii.
So you have the life
Kwa hivyo unakuwa na uzima
and you can see the prophecy regarding the bride.
na unaweza kuona unabii kuhusu bibi harusi.
We are going to quote the message
Tutaangalia nukuu ya ujumbe
in a message called, this message is called God's Chosen Place of Worship.
katika ujumbe ambao unaitwa Mahali Mungu Amechagua pa Kuabudiwa.
Let us see what the prophet says.
Tuone vile nabii anasema.
We are going to read paragraph 90, then jump to 93.
Tutasoma aya 90 kisha turuke 93.
Yeah, so here is what he says.
Nabii anasema hivi:
All right, let me see, just a minute. God had a certain place he met Abraham,
Mungu alikuwa na mahali fulani alikutana na Ibrahimu,
and there Abraham worshipped.
na hapo Ibrahimu akamwabudu.
All down through the Testament,
Kupitia
safari yote ya agano.
safari yote ya agano
And his promised word will be interpreted in you.
na ahadi yake ya neno ambalo ahadi na lile neno ameahidi
His promised word will be interpreted in you by him.
itatafsiriwa ndani yako na yeye.
Did you get that?
Umeshika hiyo
The word that he promised to fulfill in the day that you are living in,
neno ambalo aliahidi ambalo litatimizwa siku ambayo unaishi,
you'll be a written epistle of God, read of all men.
itakuwa ni barua ambayo imeandikwa na Mungu ya kusomwa na watu wote.
Not what you claim,
Sio vile unadai,
but what God does through you
lakini ni vile Mungu anatenda na wewe.
will speak out louder than anything you could claim.
Jambo hilo litaongea na sauti kuu kuliko vile unavyodai.
God said, these signs shall follow them that believe.
Mungu anasema ya kwamba ishara hizi zitafuata wale ambao wanaamini.
That speaks through you.
Jambo hilo linaongea kupitia wewe.
That is why he said the third pull will speak for itself.
Ndiposa nabii anasema mvuto wa tatu utaongea wenyewe kujihusu.
And he goes on to say,
Na anaendelea kusema,
and his promised word,
na neno ambalo ameahidi
you won't have to interpret it.
hautaitafsiri wewe mwenyewe.
He will interpret it through you.
Yeye ndiye atatafsiri kupitia wewe vile mambo ambayo unafanya, jambo ambalo aliahidi atafanya.
What you are doing, what he promised to do. The church that follows him will be so much like him
Kanisa ambalo linafuatana na yeye litafanana na yeye sana mpaka watu watajua.
until the people will know. Look at Peter and John when they was questioned about healing a man at the gate.
Tazama Petro na Yohana wakati waliulizwa maswali kwa sababu ya kuponya mtu ambaye alikuwa kwenye lango la hekalu,
They said they perceived those priests did
Wakasema ya kwamba makuhani waliona
Makuhani waliona, that they were both ignorant and unlearned men.
ya kwamba walikuwa watu wasiojua na ambao hawajasoma.
That is, Peter and John were ignorant and unlearned.
Huo ni Peter na Yohana, walikuwa watu ambao hawajasoma na hawajui,
But they take notice that they had been with Jesus.
lakini waliona ya kwamba walikuwa na Yesu.
The priests saw that these two men had been with Jesus
Makuhani waliona watu hawa wawili walikuwa na Yesu
because they were doing the things that he did.
kwa sababu walikuwa wanafanya yale mambo Yesu alifanya.
That is what we call the token.
Hiyo ndio tunaita ishara.
It's the manifestation of the promised word in this hour.
Ni kudhihirishwa kwa neno ambalo limeahidiwa la saa hii.
And in this hour we have the fullness of the word.
Na katika saa hii tuko na ukamilifu wa neno,
This is beyond Luther, Wesley, and Pentecost.
na hii imepita Luther, Wesley na Pentecost, kwa sababu huu si wakati wa watengenezaji.
This is not a reformer's age. This is the age of the grain.
Huu ni wakati wa punje ya ngano,
And the grain means the full image of the word.
na punje ya ngano ni kumaanisha ni kimo kikamilifu cha neno,
Is the stature of Jesus Christ.
ni kimo cha Yesu Kristo,
Is the word made flesh in the sons and daughters of God.
ni neno likifanyika mwili katika wana na binti za Mungu.
That is the token.
Hiyo ndio ishara.
So you believe the word,
Kwa hivyo ni lazima uamini neno,
but God must send the Holy Ghost.
na Mungu ni lazima atume Roho Mtakatifu.
What happened in the case of the apostles?
Ni nini ilifanyika katika mitume?
They believed Jesus for 3 years,
Waliamini Yesu Kristo kwa miaka 3, lakini hawakuwa na ishara.
but they did not have the token. But on the day of Pentecost,
Lakini siku ya Pentecost,
10 days after Jesus went up,
siku 10 baada ya Yesu Kristo kwenda juu, Roho Mtakatifu alishuka
the Holy Ghost came down and quickened the word they had heard for 3 years.
na akaweka hai neno ambalo walikuwa wamesikia kwa miaka 3.
So they became the incarnate word.
Kwa hivyo wakawa ni neno kama limefanyika mwili, wakawa ndio madhihirisho ya neno.
They became the manifestation of the word. And the same thing has to happen in this hour.
Na jambo hilo lazima lifanyike katika saa hii.
And yet, in this hour,
Na tunajua katika saa hii
we are even going past where the apostles were.
tutaenda mpaka tupite mahali ambapo mitume walikuwa, lakini lazima tupitie Pentecost,
But you have to pass through Pentecost on your way to a body change.
tukielekea kubadilishwa mili.
That's right, you must have a genuine Pentecostal experience.
Ni lazima uwe na Pentecost ile halisi,
Not the Laodicean stuff
si yale mambo ambayo Laodicea wanaamini
of manufacturing tongues and calling that the Holy Ghost.
ya kutengeneza ndimi na kuita hiyo Roho Mtakatifu.
This is the literal life of Jesus Christ coming to indwell your soul,
Hii ni uzima hasa wa Yesu Kristo ukija kuishi kwenye nafsi yako,
because you have truly believed the revealed word of God for the age.
kwa sababu kwa uhakika umeamini neno la Mungu ambalo limefunuliwa la saa hii.
So, just as we have read in the case of Peter and John,
Kwa hivyo kama jinsi ambavyo tumesoma kuhusu Petro na Yohana, hivyo hivyo inafanyika saa hii.
the same happens in this hour, only that we are living in the evening time and they were living in the morning of the church ages.
Ni vile tu tunaishi wakati wa jioni wa nyakati, nao waliishi asubuhi ya nyakati.
We are living in the evening time of the church ages,
Tunaishi wakati wa jioni wa nyakati za kanisa, na nabii anatueleza,
and the prophet tells us, because we read about being the light of the world.
kwa sababu tulisoma mambo ya kuwa nuru ya dunia,
Light is the word made manifest.
ya kwamba nuru ni neno likifanyika, likidhihirishwa.
The prophet tells us that light is the word made manifest.
Nabii anatueleza ya kwamba nuru ni neno likidhihirishwa,
And when that word is made manifest,
na wakati neno hilo linadhihirishwa
in every setting that the believer is found,
katika mahali popote ambapo mwaminio anaonekana,
that light which is a token is supposed to be manifested.
nuru hiyo ambayo ni ishara inastahili kudhihirishwa, na hiyo ni bila bidii yako mwenyewe, kwa sababu ni Kristo akiishi ndani yako.
And that is without your effort, because it is Christ indwelling you. Hallelujah.
Amen.
That is the truth.
Hiyo ni ukweli.
Light manifested in the sons and daughters of God.
Nuru ikidhihirishwa katika wana na binti za Mungu, katika hali zote na katika kila mpango wowote.
In every setting and every situation. You don't have to be a minister of the gospel to manifest a token.
Haustahili kuwa mhubiri wa neno la Mungu ili udhihirishe ishara.
Every believer is supposed to manifest a token in their life.
Kila mwaminio anastahili kudhihirisha ishara katika maisha yake.
Whatever occupation you are in, you are supposed to manifest a token there.
Haijalishi kazi yote ambayo unafanya, unastahili kudhihirisha ishara ukiwa hapo.
You are the light of God in that setting.
Wewe ndiwe nuru ya Mungu mahali ambapo uko.
There's another quotation here from the message, The Token.
Kuna nukuu nyingine hapa kutoka kwa ujumbe Ishara,
And the prophet says this:
na nabii anasema hivi:
In this message, The Token, September 1, 1963,
Katika ujumbe huu Ishara, tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 63,
paragraph 69 and 70.
aya ya 69 na 70, nabii anasema
And he says, many people want to be Christians,
watu wengi wanataka kuwa Wakristo
and they would like to do it secretly so that nobody would know they were Christians.
na wangependa kukaa hivyo wakiwa Wakristo kwa njia ili wasijulikane ni Wakristo,
Or the associates they run around with.
ama wale ambao wanashirikiana pamoja nao
They say they are Christians, but they don't want the people out there, maybe their associates, maybe colleagues at work, to know they are Christians.
wanasema ni Wakristo, lakini hawataki watu huko nje ama wale ambao wanafanya kazi nao wajue ni Wakristo.
And so you find somebody reasoning like this:
Kwa hivyo unaona mtu akiwaza hivi, ninataka kuwa Mkristo
I want to be a Christian, but I don't want so and so to know about it.
lakini sitaki fulani na fulani ajue.
And the man says he's a Christian.
Na mtu huyu anasema ni Mkristo,
He wants to light the candle and put it under a bushel.
anataka kuwakisha taa na iweke chini.
So when you meet this person, you don't profess your Christianity.
Kwa hivyo ukikutana na mtu huu haonyeshi Ukristo wake,
The prophet says, now you see, that is not Christianity.
nabii unaona huo sio Ukristiano.
Christianity has to display its token
Mkristiano lazima aonyeshe ishara
publicly, hadharani, in public life,
kwa umma hadharani, katika maisha yake ya hadharani, akiwa kwa ofisi
at the office, on the street,
ama akiwa barabarani, ama wakati kuna shida,
when trouble is around, in the church, everywhere else.
ama ni katika kanisa na mahali pengine popote.
The blood is a token, and the token must be applied,
Damu ni lazima, ishara ni lazima ionyeshwe,
or the covenant is not in effect.
ama kama sio hivyo agano haifanyi kazi.
We know the blood is in the revealed word.
Tunajua ya kwamba damu iko katika neno ambalo limefunuliwa na ni lazima iwekwe ndani yako.
It must be applied to you. The Holy Ghost is the life of that blood.
Roho Mtakatifu ndiye uzima wa hiyo damu,
And the Holy Ghost is the one who quickens the word in your soul.
na Roho Mtakatifu ndiye huweka hai neno kwenye nafsi yako.
So it must be applied in the sense that you must receive the Holy Ghost.
Kwa hivyo ni lazima ionyeshwe kwa njia hii ya kwamba lazima upokee Roho Mtakatifu,
Then that must be displayed in every setting.
na jambo hilo liweze kudhihirishwa katika kila hali.
In a parent, mzazi, as a parent to the kids, you display the token
Katika mzazi, kama mzazi kwa watoto unaonyesha ishara
where they can sense the life of God in you
mahali wanaweza kuona uzima wa Mungu ndani yako,
and where you can influence them even by your own life,
na mahali ambapo unaweza kuwavutia kwa maisha ambayo unaishi, mahali ambapo unatengeneza hali
and where you create an atmosphere which is going to lead them to salvation.
ambayo itawaongoza kwa wokovu.
You must display that as a housewife,
Ni lazima udhihirishe hiyo kama mke nyumbani, mke wa kawaida nyumbani.
a model housewife. Sarah was a shadow in the Old Testament,
Sara alikuwa ni kivuli katika Agano la Kale,
and here you are the reality in the New Testament when you have the life of Jesus Christ,
na wewe hapa ni uhalisi katika Agano Jipya wakati uko na uzima wa Yesu Kristo.
a model housewife.
Mke wa nyumbani
That's right. As a farmer,
kama mkulima,
you are a farmer, but you are displaying the token.
we ni mkulima lakini unaonyesha ishara.
As a mechanic, teacher, whatever you are,
Kama mechanic, kama mwalimu, chochote ambacho unafanya, wakati watu wanahusiana na wewe, wanaona ya kwamba kuna kitu si cha kawaida.
when people come into contact with you, they sense there is something supernatural. They sense a divine atmosphere.
Wanaona ya kwamba umezungukwa na hali ya kibinguni.
And the prophet says, when you have that atmosphere,
Na nabii anasema wakati uko na hali hiyo ya kibinguni,
then it is easy for people to listen to you,
ni rahisi sana kwa watu wakusikize,
because first of all, you have affected them by your very presence.
kwa sababu kwa kwanza umewavutia kwa uwepo huo,
That is how you become a true witness of Jesus Christ.
ndiposa unakuwa shahidi wa ukweli wa Yesu Kristo.
It's not just engaging people in talk
Si kuongea tu na watu na uzima hauko.
and the life is not there. For you to be a true witness,
Ili uwe shahidi wa ukweli,
you must have the indwelling Jesus Christ.
ni lazima uwe na Yesu Kristo akiishi ndani yako.
And when you have the Holy Ghost,
Na wakati una Roho Mtakatifu,
the true life of Jesus Christ,
uzima hasa wa Yesu Kristo,
that is the evidence that Jesus is not dead, but he is alive.
hiyo ndio ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo yuko hai, hajakufa.
Because he is alive in you.
Kwa hivyo, kwa sababu yuko hai ndani yako,
It makes it again Hebrews 13:8.
inafanya Inaonyesha pia Waibrania, inaonyesha tena Waibrania 13:8
Inaonyesha tena, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
ya kwamba Yesu Kristo ndiye jana, leo na hata milele.
That was not just a portion of the apostles
Hiyo haikuwa tu sehemu ya mitume ama ya Nabii William Branham.
or of William Branham. That is your portion and my portion.
Hiyo ni sehemu yako wewe pia na mimi.
Having the I am in your life.
Tuwe na mimi ndiye ndani ya maisha yetu.
Because Hebrews 13:8 is the I am.
Kwa sababu Waibrania 13:8 ni mimi ndiye.
When you go to school, when you go to college,
Wakati unaenda shule, wakati unaenda shule ya mkono,
we know there is a lot of perversion.
tunajua kuna udanganyifu mwingi sana.
There is a lot of homosexuality, lesbianism,
Kuna mambo ya ukahaba na mambo ya wanaume kwenda na wanaume wengine, na hata kunywa dawa za kulevya na mambo maovu
drug taking, drug pushing, immorality, demonic music, and all those things.
na nyimbo za kishetani na mambo hayo yote.
But when you have the token, you have the power and authority over those spirits.
Lakini ukiwa na ishara, uko na nguvu na uweza juu ya hizo roho,
And you cannot be defiled even when you are in that atmosphere.
na hauwezi kunajisiwa hata ukiwa katika mazingira hayo.
You are an overcomer in this age.
Wewe ni mshindi katika kizazi hiki,
And in every age during the church ages,
na katika kila kizazi, katika nyakati za kanisa,
the Lord was looking for overcomers.
Mungu alikuwa anatafuta washindi,
The overcomers of that age, who overcame the challenges of that age.
washindi wa kila nyakati, ambao walishinda changamoto ya siku hiyo yao.
It is a manifestation of the token.
Ni madhihirisho ya ishara.
And just before the rapture,
Na kabla ya unyakuzi kufanyika,
there's going to be a further manifestation of the token,
kutakuwa na madhihirisho makuu ya ishara,
because the bride is going to speak her needs into existence.
kwa sababu bibi harusi atanena mahitaji yake yatokee.
It is the displaying the token.
Ni kuonyesha ishara.
It's the life of God doing that.
Ni uzima wa Mungu ukifanya hivyo.
And the bride is going to preach to the eternally lost.
Na bibi harusi atahubiria wale ambao wamepotea milele,
Not for those people to be saved,
sio ili hawa watu waokoke,
but to have a testimony against them.
lakini wawe na ushuhuda juu yao.
So when the bride is ministering to those people,
Kwa hivyo wakati bibi harusi anahubiria watu hawa,
it is still a display of the token.
itakuwa bado ni kuonyesha ishara.
Because you see here, when you eat up the book, you become the final voice to the final age.
Kwa sababu unaona hapa, ukikula kitabu unakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
May I say this in closing?
Na ninaweza sema hivi nikifunga,
Eating the book is not just reading and believing the message.
ya kwamba kula kitabu si kusoma tu na kuamini ujumbe.
We have shadows in the Old Testament.
Tuko na vifuri katika Agano la Kale.
When Israel were told to eat up the lamb,
Wakati wana wa Israeli waliambiwa wale mwana kondoo,
which was a type of Revelation 10:8,
ambao ilikuwa mfano wa Ufunuo 10:8,
the Bible says in Exodus 12,
Biblia inasema katika Kutoka 12
they were not to eat the lamb raw.
ya kwamba walikuwa
Hawakuwa wale mwanakondoo akiwa mbichi.
hawakuwa wale mwanakondoo akiwa mbichi, hawakuwa wale akiwa mbichi, walikuwa waichome na moto.
They were not to eat it raw. They were to roast it with fire. The fire in this case is the Holy Ghost.
Na moto katika mahali hapa ni Roho Mtakatifu.
So when we talk about eating the book,
Kwa hivyo tukiongea mambo ya kula kitabu ambayo ni neno la Mungu,
which is the word of God, we understand this must be roasted with fire.
tunaelewa ya kwamba ni lazima ichomwe na moto.
The word which is revealed in this hour
Neno ambalo limefunuliwa saa hii
must be quickened by the Holy Ghost, who is the fire.
ni lazima iwekwe hai na Roho Mtakatifu ambaye ni moto.
And that makes you the final voice to the final age.
Na jambo hilo linakufanya sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
Revelation 22:17, you are the one giving out the invitation.
Ufunuo 22:17, wewe ndiye unaalikana.
The Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi wanasema kuja,
And whoever is athirst, come.
na yoyote aliye na kiu na aje.
That is the display of the token in this hour.
Hiyo ni kuonyesha ishara katika saa hii.
May we be open to receiving the token.
Tujifungue ili tuweze kupokea ishara
May we stay in the presence of the Son
na tukae mbele ya jua,
so that people don't see us as human beings.
ili watu wasituone sisi kama wanadamu,
Instead, they may see the preeminences of Christ in us.
lakini waone utangulizi wa Kristo ndani yetu.
Shall we pray?
Tuombe.
Let us pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you, Father, because of your word, which is the truth. And this token is a reality in this hour. The seven seals have been revealed, and they loose the Holy Ghost back into the church to become incarnate in the sons and daughters of God. Lord, I want to pray for every brother and every sister to have this experience as their personal possession, Father.
I know that every child of God, Father, must go through this experience. And how I pray that in the riches of your mercy, you are going to minister this blessing, Father, to everyone who is a member of the bride of Jesus Christ. Have mercy upon us, Father. Take out all unbelief from our lives and give us that perfect faith which is a master of every circumstance, which can speak to this mountain. I pray for this literal life of Jesus Christ to be anchored and rooted and grounded, Father, in each one of us in the name of Jesus Christ. Lord, you know those who have needs today, Father, those who have afflictions. I pray that you are going to touch them, Father, while they are listening to this transmission or later, Father, touch them, Father. Minister to those needs, Father, and let them have the victory, Father, and have a testimony. We give you the glory and the honor. We rebuke the hand of the enemy, which is against your children. And I know that the Spirit of God is also against the hand of the enemy, Father. We rebuke the hand of the enemy to take his dirty hands off the children of God. We give you the glory and the honor. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. I wish you a nice time.
Nawaombea muwe na wakati mzuri,
May we apply the token
na tuonyeshe ishara,
and always display the token in every setting as we wait for the rapture.
na wakati wote tuonyeshe ishara hii katika kila hali tunapongojea kunyakuliwa.
Shalom.
Amani.